Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Nipo hapa bwana na Mama Khadija, Bi Fatma. Vipi bwana hali yako?
Ah, salama.
Uko poa?
Niko poa kama unavyoniona hivi.
Naona leo uko na mgeni wetu hapa.
Niko na mgeni hapa.
Mama, habari za leo?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Vipi ndo nataka niozeshe huyu ni? Maana kila siku nalalamika nipo single.
Acha kuwa na tamaa, vitu vingine moto. Oho.
Mama Khadija, mbona hivyo? Wewe si rafiki yangu bwana.
Rafiki yako kitu gani? Vingine uvionege vipite.
Nani huyu sasa leo? Leo sikuoni na Khadija na kuona na huyu.
Huyu ana jambo lake limemleta hapa kwangu. Sio kama umemkuta bure bure, ana jambo.
Ah, mchelewaji nyinyi kwanza kuombana misamaha. Nashangaa amekuja kuomba msamaha. Maana Mama Khadija na mambo yako.
Mimi nina mambo gani?
Ndio huyo alinunua nyumba.
Kanunua nyumba.
Nyumba yako ile.
Yaani huyu alijifanya eti mganga wa Mama Osam. Wewe unaelewa?
Huyu ndio huyo mganga uliyekuwa unamsema.
Mama Osam eti katafuta waganga huko kote kakosa, eti kaenda kwa huyu.
Mtaalamu, heshima yako.
Salama.
Vipi hapa nini sasa hapa mnafanya kwanza?
Hapa mimi nimekuja kumwomba msamaha mkubwa wangu.
Mkubwa wako huyu?
Mkubwa wangu.
Huyu Mama Khadija anayeteseka mitaani wewe anakosa hadi pa kulala ndio mkubwa wako wewe.
Mkubwa wangu.
Nyumba yangu si imerudi au?
Najua imerudi lakini una ukubwa wa mtu kukuomba msamaha.
Wewe hujui tu.
Mama Khadija ndio tunakutathmini.
Muulize. Muulize.
Hebu tuambie huyu ni nani wako kwanza? Yaani mpaka unasema mkubwa wako, nini mkubwa wako kivipi?
Yaani mkubwa wangu huyu mimi nilikuwa nani unataka uganga. Kwa hiyo nikamfuata, nilipomfuata nikaongea naye akaniambia basi sawa, sibia nitakupeleka kwenye mizimu huko. Tukaenda kwenye mizimu akanishughulikia, nikapata mimi uganga. Nikarudi nikawa natibu, yani natibu watu wa kawaida wa kawaida, wakija watu wadogo nafanyaje na watibu. Sasa mama yake Osam alivyokuja ana shida yake, mimi nikaendelea nikafanyaje, nikamtibia, nikamsaidia yani. Ehe, mpaka akafanikiwa. Sasa alivyofanikiwa nikamuita mkubwa akaja pale. Kuja pale sasa mimi sijajua kwamba ndo yeye.
Ulikuwa unamuita mkubwa msaidiane.
Ehe. Na alipokuja mimi sijajua kwamba ndo yeye ndo alofanyaje? Yule ndo alofanyaje alomloga, na mimi ndo mkubwa wangu ambaye alonifanyaje alonifundisha kazi. Kufika pale sasa ndo namuona. Kazi yenyewe tena ikawa basi, nikamwambia yule mama tu aondoke. Huyu mkubwa wangu mimi siwezi nikamzuru wala nikafanya kitu chochote.
Wewe mkubwa wako ulikuwa unamuita kwa lengo lipi?
Mkubwa wangu yani mimi nilimuita mkubwa wangu imradi anisaidie, maana si anakujaga mimi nikishapandisha majini yeye anakuja ananisaidia. Ehe, kama kuna kazi nini mtu ana matatizo anakuja pale ananisaidia, yule mtu anapewa dawa anaenda zao nyumbani, anaenda anatumia, anafanya anapona. Kwa hiyo mimi nilimuita kama hivyo. Kwa hiyo sasa kufika pale kumbe mkubwa wangu na yule mama wanafanyaje, wanajuana.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo tena pale ikawa tena hamna mambo tena kufanyaje ya kutibiana tena pale.
Mambo yakabadilika.
Kwa hiyo mambo yakabadilika tena. Kwa hiyo mimi tena nikasema sibia nimtafute kwa sababu aliondoka na jazba. Aliniambia atanifanyia mimi nini kitu kibaya. Kwa hiyo nimekuja hapa mkubwa afanyaje anisamee, mimi nimekosa. Sijajua kwamba yule mama anamkusudia yeye, na ningejua mimi nisingefanyaje, nisingefanya hivyo vitu. Yule mama ningemwambia muda tu aondoke.
Khadija.
Ah, umejua ukubwa wangu sasa. Usichekeche.
Sasa mbona unaongea kama utani utani tu, yani kama mtu wa kawaida hivi.
Mimi sitaki kutrendisha mambo yakawa makubwa. Yaani mimi kama sitaki, nataka kama sitaki. Kama sitaki, ehe, ndo nilivyo.
Huku unaenda.
Huku naenda. Kama sitaki. Yaani Mama Osam alijua mimi mtu mdogo wa kunichezea chezea hata kina kimganga hichi nini nini, anajua mimi ataniweza. Sakabugi. Kwa sababu mimi nataka mwanae nilikuwa nimpe adhabu kubwa. Lakini huyu nimefikiria mpaka kaamua kuja kuniomba msamaha, adhabu yake nitampunguzia. Kwa sababu kila alichokifanya sijakipenda.
Kwani sasa yeye huyu kosa lake nini?
Kwa nini amvute Osam alipokuwepo akamleta pale ingali mimi ndo nilikuwa nimemhifadhi?
Lakini si mwishoni amekuita na wewe.
Asingeniita mimi.
Kwanza wewe amekuwezaje huyu? Inawezekanaje kuweze huyu?
Kuniweza huyu?
Mpaka unafika kwake.
Mimi alivyokuwa anaita, akiwa anafanya kazi muda mwingine ananiita.
Okay.
Mimi nakuja.
Ndio.
Sasa nashangaa sasa kuniita ananiita kishari. Kama anataka kunizuru. Nafika pale anasema hii kumbe mkubwa wangu. Na Mama Osam anashangaa. Kwanza ile adhabu yangu ulimpa.
Nilimpa ndio.
Kaondoka vile vile.
Kaondoka vile vile, haongei kabisa.
Khadija, mna dhambi nyinyi.
Dhambi ya nini?
Maskini ya Mungu.
Yaani sio maskini ya Mungu. Yule Mama Osam alibidi, yani ilibidi kwanza kiasi kwamba nimfanye kiasi kwamba yani si mnene yule, nimpunguze awe mwembamba, yani awe modo.
Inawezekana hata hiyo.
Oho.
Kwamba unakamua mafuta.
Yaani hata ulivyokuwa mweusi hivi na kufanya unakuwa mweupe kama mtandio.
Je, kama nikitaka niwe mzungu?
Yaani ni mimi Khadija.
Naongea na Kiingereza.
Ehe, yani paka pua inakuwa kama ya nini.
Fanya hivyo basi mimi niwe mzungu. Je, nikitaka niwe tajiri?
Hayo makubaliano kuna kiasi unatakiwa utoe.
Je, kama nikitaka nimtoe mtu kafara?
Si ndio katika huo utajiri unaotaka lazima kuna vijimsharti. Nikupe.
Haya, kwa mfano unasema bwana nakutoa wewe.
Mimi huwezi kunitoa kwa sababu mimi ndio nakupangia mtoe mtu fulani. Kumbe ndo ujue, ndo uelewe. Kwa mimi Mama Khadija sio mtu wa kawaida. Watu wamenidharau, oh Mama Khadija si na nini?
Amefulia.
Kafulia, ndio maana si nini. Walijua mimi nitateketea, nitakamatwa, nitapigwa pingu, nitaingizwa Segerea.
Na kweli ulikuwa umepotea.
Hilo wamekosea. Sasa hivi nimekuwa Mama Khadija.
Kwa hiyo bado hujapotea.
Sijapotea, nipo.
Tarehe zimesogezwa mbele.
Kama kawaida. Mimi ndio Mama Khadija. Nikienda Mwanalumango naenda kusalimia wazee.
Mganga unaitwa mganga nani?
Mimi naitwa Mganga Amina.
Mganga Amina. Na ni mtaalamu kweli, tiba unatoa sana.
Mimi ni mtaalamu kabisa, ninatibu kabisa, mtu akija anatibia kabisa.
Lakini ndio uganga wako huyo ndo anakusaidia.
Yani huyu ndo ananisaidia.
Huwa mizimuni.
Lakini watu wanakataza kwamba msipige ramli. Wewe kwa nini unapiga ramli?
Ramli lazima, kwa sababu unapiga ramli kwa sababu umuone mtu yani matatizo yake yalivyo. Kwa hiyo huwezi ukamtibia mtu tu hujapiga ramli hujui matatizo yake yako vipi. Kwa hiyo unapiga ramli uangalie matatizo yake ndio uende kumtibia na kumpa dawa.
Wewe wakati unaona kwenye sijui vipimo vyako unapima kwamba Osam amerogwa, kuna mtu kamroga. Ulikuwa uone kwamba ni Mama Khadija huyu aliyemroga?
Hapana, nilikuwa sijaona kama ndio yeye.
Ila ulikuwa unaona kwamba ni mwanamke
Nilikuwa naona kama ni mwanamke.
Ramli nyingi zinaonyesha mwizi ni mwanamke.
au mwenye kosa fulani ni mwanamke.
Ni mwanamke. Wale wanagundua jinsia tu, lakini hawamtaji yule mtu mwenyewe.
Kumbe au ndio hivyo mnakuwaga mnajua lakini hamtaki kutaja muda mwingine.
Muda mwingine ndio unajua huwezi kumtajia mtu.
Kwa sababu ya kuogopa nini uadui, watu wasije wakauana.
Anaenda kwenda kumzuru kule au ukapata tena kesi.
Ndio. Ndio hizo wanaitaga ramli chonganishi.
Ndio hizo.
Hizo ndo hazitakiwi.
Hizo ndo hazitakiwi.
Khadija bwana, mwizi ni mwanamke.
Mwizi ni mwanamke. Balaa hilo.
Kumbe kweli waganga wanakuwaga wameona sahihi kwamba tumeona bwana ni mtu fulani lakini ni mwanamke. Sasa huyu unampa onyo gani? Tuanzie hapo kwanza. Kwa sababu huyu ni mtu.
Yaani huyu
Kwanza alivyokuwa anakufuata mwanzo ilikuwa jikwaje anapokufuata kipindi hicho?
alinifuata, alikuwa na matatizo na yeye. Alikuwa na matatizo fulani.
Mashetani kwamba anatokea au alikuwa anataka kutibiwa?
Yaani alikuwa na mashetani mashetani. Na yale mashetani alikuwa anataka nini? Uganga uganga. Nikamwambia mimi ni mtoto wa mizimu. Kwa hiyo nikamwambia sasa mimi nitakuchukua wewe, nitakupeleka huko kwa Mwanambago. Ukaeleze matatizo yako, unataka nini ili ufanyiwe, ili utulize, umtulize. Huyu alikuwa ni mwembamba.
We.
Yaani hao ni kuku.
Mganga Amina.
Kweli kabisa.
Kuku kuku, mbuzi mbuzi. Ndio amemfanya kanenepa hivi. Bila ya mimi wale mbuzi na kuku kuku. We.
Wale kuku mnawapelekaga wapi? Mbona muda mwingine unakuta tu mtu anangoa mguu, kadamu tu kidogo anatumika afu kuku anawekwa pembeni. Yule kuku anapelekwa wapi?
Yule kuku analiwa na mganga.
Sana leo na mganga.
Ndio maana mnanenepa waganga. Kwa nini amwagizagi tembele alafu? Hili swali ndio najiulizaga mara nyingi. Kwa nini mganga waagize tembele?
Au samaki.
Sasa tembele, wakati sisi tunataka ile damu, tembele unapataje damu? Ndio maana tunaagiza kuku.
Basi kwa nini msimrudishie mtu aliyemleta kuku ale nyama yake?
Hawezi kumla, ni kama matatizo anarudi kwake.
Kwani kwa mganga unataka matatizo yaje kwako?
Mimi hawezi kunifika kwa sababu mimi sina matatizo hayo.
Mganga huyu mnatupiga bwana.
Yes, ndo anatibu.
Acheni ujanja bwana, mnatupiga nyama hiyo na sisi tunataka.
Kondoo yule mkubwa yule.
Unamla.
Anasema anataka kichwa tu kile. Akizike kichwa basi, lakini ile nyama. Naona mwana akanenepa. Mafuta futa yale nyama nyama.
Kwa nini mama Khadija sio mganga?
Mimi bwana kwa mganga, mimi bwana kwa mganga mimi mizimu. Ndio maana kama ni mganga nataka kusaidia watu, ndio maana nikaeka huyu mganga. Mimi nifanye mambo yangu kama ya kwangu. Yaani mtu akinichokoza, akinikwaza, akinifuatilia, nampiga kitu. Nampiga tukio.
Ila mimi ningependa kwenye nyama pale kidogo mrekebishe, na sisi tunapewa hata basi ubavu mmoja unakula wewe na mimi mmoja.
Asa wewe utataka yale matatizo yako, unaoumwa unasema naenda kwa mganga ili anitoe matatizo yangu. Unataka uondoke nayo? Ni kitu hakiwezekani. Kwanza usipingane na mganga atakachokuambia. Akikwambia nenda usigeuke nyuma, usigeuke. Ukigeuka ukikutana na zimwi linakusindikiza, unataka urudi tena kwangu?
Mimi siku moja niligeuka nikakuta mganga anacheka.
Ndio utakuta jambo sasa. Kale nilikwambia usigeuka, umegeuka.
Unakuta mganga anacheka, huyo anacheka. Hivi jamaa mbona mjinga sana? Naamini mimi mganga.
Wewe sasa hujaenda kwa mganga, wewe umeenda kwa mauzauza.
Kwa hiyo hakuwa mganga.
Wewe uende kwa mganga kweli? Unaagiziwa ng'ombe. Afu mganga anabaki anakuambia miguu tunabidi tuizike miguu yote minne.
Alafu nyama.
Nyama naiacha mganga anakula. Unakumbuka kile kipindi kile cha Salama tukamweka miguu na mkia? Tulizika tu miguu lakini nyama sijui nini kichwa alibakia navyo.
Sasa wewe kama una nguvu hizo kwa nini alibakia nayo hizo mganga mwingine?
Ile kazi yule mganga pia ni
Au ndio kila watu na wataalamu wake, kila kitu na wataalamu.
sio kila kitu na utaalamu. Mimi ilinibidi niende nikaseme na mizimu. Katika mizimu ikanielekeza niende kwa mtu fulani. Kumbe ndo ujue. Kwa hiyo nilivyoenda kwa yule mtu akaniagizia ng'ombe.
Sasa je, ikitokea kwa mfano yule huyo mganga ambaye ndio umeelekezwa akakudhulumu kitu, inakuwaje? Kwamba una uwezo wa kumdhuru wewe au ikitokea na kusumbua unaweza kumsumbua kama ulivyomsumbua huyu Amina?
Na uwezo huo kwa sababu naenda kumshtaki kwenye mizimu, kwa sababu mizimu ameona yule atafanya jambo langu. Sasa iweje nisumbue mimi? Anatakiwa amsumbue yule alomshtakia. Usiku asilale yule, mapaka mkimbize yule, heka heka. Yaani iwe yani halali yule mtu.
Ikitokea mtu anakuja kwako, yeye hajafanyiwa ubaya. Yaani kwa mfano tu mimi naaza tu. Sina ubaya na mtu. Ila nakufuata wewe bwana, naomba mfanyie ubaya mtu fulani, labda anajisikia tu hivi yeye kanunua gari, mimi sijanunua, au kajenga nyumba, mimi sijajenga, nataka kumfanyia mtu fulani ubaya, unaweza kufanya?
Hiyo naweza.
Au nyie hamjisikia kitabu kwamba unamfanyia kitu mtu ambaye hana kosa?
Hamna, unamfanyia vile kwa sababu yule mtu si anataka kile kitu ambacho yeye na yeye hana. Yaani anakitaka kwa haraka.
Sitaki mimi kije kwangu. Nataka tu umroge yule, kwa nini yeye anacho? Afu mimi sina.
Apungukiwe.
Yaani mimi sio ili nipate, ila yeye tu ateseke.
Unamloga.
Unamloga.
Yaani wewe umekuja kunilalamikia, rafiki yako ana gari nzuri, wewe huna.
Gari mimi sina. Ndio.
Na wewe huna shida na ile gari.
Sina shida ya kupata gari.
Unataka tu yule apate tabu.
Nataka tu na yule apate tabu.
Tunakusaidia.
Analogwa.
Lazima apigwe kitu.
Sasa nyinyi mnafaidika na nini?
Hela sana kuja naleta.
Au mimi ili mradi tu nijisikie furaha.
Wewe ujisikie na furaha na mimi nipate chochote kitu cha kutunza mizimu na kutolea kafara. Kwa sababu usiwezi ukafurahi wewe wakati mizimu hujaifurahisha. Unaifurahisha mizimu inatenda jambo. Na yeye ili apate, na yeye akishaona anaumwa, na yeye atazunguka, ataenda kwa wataalamu. Kwa na yeye ataenda kuihudumia tena mizimu.
Inakuwaje pale watu wawili wanapokuja kwako? Yaani watu wawili ambao wao wenyewe wawili wanashindana. Yule anataka mloge fulani na yule anataka mloge huyu.
Lakini mimi ndo nawasikiliza.
Wanashindania.
Yaani hapo nishie kupata na hilo balaa. Anaingia mwanamke, anatoka mwanamume. Wote mtu na mke wake, ila hawajui kama anakuja kwangu.
Ndio. Sasa inakuwaje hapo? Kila mtu anataka mloge mwenzake.
Atakayewahi kupatia kumvizia mwenzie
Ila wewe je, wewe uambii bwana mbona na mwenzako tayari anakuloga huko?
ili nikose hela au vijikukukuku vile.
Na ng'ombe.
We, sisemi. Ndo kwanza naagiza vitu vizito.
Amina kweli. Hiyo unaona sawa.
Kweli.
Akatae na yeye. Adhabu yake nasubiri.
Lala, si tumeshasameana. Au jaomba msamaha vizuri.
Ndo nimekuja kumwomba msamaha mkubwa anisamee, mimi nimekosa sijajua.
Siku nyingine usifanye kazi kama zile. Uliza.
Acha kujitamba wewe.
Wewe.
Basi basi basi.
Utalia kama mbuzi hapa.
Basi usininyoshe kidogo. Kwa hiyo huyu ndo tunamsamea moja kwa moja, huyu inakuwaje?
Nitamwangalia kwanza upepo wake wa siku mbili hizi tatu.
Kitokea kama
Kama anaendelea tena kumsaidia yule mama Osam, jambo litamkuta. Nakupa warning.
na yule mama ili apone ububu inatakiwa tumfanyie nini?
Ule aje tu kumwomba mkuu hapa msamaha, mimi nitamtibia. Lakini aje moja kwa moja kwangu mimi sitoweza kumtibia.
Khadija, kwani basi usimwachie tu mtoto wa watu bwana.
Yule mama kazidi mdomo.
Kazidi mdomo vipi? Yesi hataki tu mchukue mwanae.
Mdomo kazidi sana. Siwezi kumsamehe kwanza. Mpaka aseme bwana Osam nimekuachia wewe mama Khadija.
Haya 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 dada. Mimi nakupa nafasi. Ongea na ndugu yako hapa, mjadiliane mfanyeje tumalize kipindi chetu.
Mimi namuomba tu msamaha kwa sasa hivi, tuende tuwe tunashirikiana kwa mambo yetu yani.
Mambo lazima tushirikiane kwa sababu sasa hivi usifanye kazi pasipo kuniuliza. Mkuu, tunafanyaje? Huyu kaja hivi na hivi na hivi. Nikwambia huyo endelea naye, au huyo Mlie tu hela zake, mkanseli, usimsikilize, akija msikilize, afu mpe vidawa vya uongo. Sasa hivi tuwe tunafanya kazi kihivyo.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Sawa.
Kwa hiyo yameisha.
Ameshaisha. Sisi hatuna
Una kisasi. Vipi sasa usiku ndo mnajiandaa kwenda kuwanga?
Nitakupa dawa ya kumfundisha huyu adabu.
Basi sasa mama, mtaalamu mimi naomba nisihusike kwenye mambo yenu.
Hapa usiongee maneno ya kunikwaza.
Okay, usiku leo hamtawanga. Hapo si ndio siku.
Unaendelea tena.
Si hamta, yani sijasema mtawanga, nimesema hamtawanga.
Hatufanyi mambo kama hayo.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo ili mwenzako niendelee kuwa mzima. Usipo subscribe nitarogwa.